Mtu ambaye ameandaa show hii ni mtu ambaye ana
Love ni kubwa kama unavyoona. Watu wamekuja wengi. Kama hivyo unaona tuna sweat. Tumefurahi pamoja, tumecheza pamoja, so alafu mimi sija experience kufanya show sehemu kama hivi ya kijijini, unaona milima, unaona miti, that feeling. Kwa hiyo tuna enjoy kama tuko home. Yeah.
Unalionaje vibe la mashabiki wa Morogoro?
Ya bana, wana vibe sana, wanaonekana wanafuatilia sana muziki. Sasa sijui tumpongeze Bostale, sijui tumpongeze na, lakini mi all in all I can say that kwamba Morogoro wana upendo sana na sisi tunashukuru kwamba wanatupenda na wanatusupport sana. Tumshukuru Babu Tale kwa kutuleta huku pia kutukutanisha na wana Morogoro. Nitaka sasa tumshukuru Bostale kama yeye ndo kazileta redio huku, lakini nikajua kwamba redio zifika muda mrefu. So we good and I'm happy.
Okay, recently tumeona ukienda kwenye show mara nyingi unakuwa na shemeji. By the way, shemeji yuko wapi leo? Huyu ambaye tunakuona unampost mara kwa mara nini?
Vipi kuhusiana na kusema kwamba huwezi kusubiri ndoa yako Vanny?
No, sometimes tuna post this, unajua. So nafikiri ikifika right time watu wataona, so yeah.
Ulikuta ni feeling gani ambazo ulikuwepo nazo wakati unapost ile kitu? Labda ulikuwa unawaza kitu gani?
Maswali yako bwana. Sometimes unajua ukipost kitu sometimes ni vibe. Umeamka asubuhi unajisikia ufanye kitu hiki, unajisikia ufanye hiki, so hivyo.
Okay.
Lakini si ulipost ukiwa unamaanisha?
Maswali mengine yanakuwa magumu sana kujibu, lakini mimi maisha yangu unavyoona ndio hivyo ninavyoishi.
Okay. Okay.
So unachokiona ndio hivyo kipo hivyo. Yeah.
Tuliona Baba Levo alikuja pale aka comment wewe kama umeenda ku comment pale kwa kumind, yani kwamba umemaanisha.
Ni yeye kaoa anataka azuie watu.
Okay, nakubali.
Yeye kaoa.
Kwa brand na ukubwa ambao yuko nao Rayvanny, ni mtu ambaye watu wengi hawaku expect kama labda angeweza kuzama kwa Paula kiasi ile, akawa ndo mtu ambaye anamposti sana Paula, anamweka sana mbele, anamweka sana public Paula na vitu vingine kama hivyo. Pengine labda tunatamani kufahamu mahusiano yako yote yanaonekana haya ni tofauti sana, kwa sababu inaonekana Rayvanny kama ndo unaweka sana public, yani uko front sana ku show up kwamba umezama kwenye mapenzi. What's so special ambacho Rayvanny anakipata kwenye mahusiano yake ya sasa hivi?
Yeah.
Pengine imekuwa tofauti na mahusiano yake yaliyopita.
Cha kwanza ninachoweza kusema ni kwamba madaraja Morogoro yamewekwa katika standard nzuri sana. Tumependa Morogoro, uoto wa asili. I'm kidding Mchaga, kuna vitu vingine ambavyo sipendi kuviongelea, lakini kwa sababu maisha yangu ni matendo yangu nayoishi. Yaani unachokiona ndo kinachotokea. It's hard for me to explain na kuanza kuongea kwa sababu most of the time sipendi kuongea vitu ambavyo ni personal. Kwa hiyo unachokiona ndo kipo hivyo.
Basi tuachane na issue ya mahusiano, labda utaki kuzungumzia.
Yes.
Turudi kwenye mziki, namba huwa zinaongea, lakini inaonekana kama vile watu wakipost kwamba msanii fulani yuko juu kuliko, unakuwa kama vile una mind hapo hapo, unatafuta data unaposti. Kuna wakati upande wa pili kuna kitu alikuwa anazungumzia kwamba mshikaji yuko juu kuliko wewe. Hapo hapo kaenda ukatafuta data zile za kuonyesha watu ambao wamepata stream nyingi, watu wamefanya nini, ukaonekana wewe uko juu. Ni kama vile haupendi mtu azungumze kwamba yuko juu kuliko wewe nje ya Diamond.
No, hapana. Mtu anaweza akawa juu kuliko mimi, it's fine. Lakini tatizo ni moja tu kwamba kukumbushana ni vizuri sometimes. Mimi napostigi vitu ambavyo vinanihusu. Nikiposti namba zangu, nikiposti watu wangu wameangalia kazi yangu, kama watu walistream wimbo wangu ambayo ilikuwa ni teaser milioni 4 kwa siku moja. So hiyo kwangu mimi ni kubwa sana. So sometimes mimi naposti vitu ambavyo na feel. Siposti kwa sababu ya mtu yoyote. Nashukuru kwa hichi mlichonipatia, nashukuru kwa hiki mlichonipa. Nashukuru Mungu nimekuwa ndo msanii ambaye naongoza kwa streams, Boomplay, lakini pia kutoka Simba Spotify, unaelewa sijui. Kwa mimi I'm happy kwamba mashabiki wana support. That's it.
Okay, tukizungumzia masuala ya muziki, Rayvanny hakuna mpinzani wako kwenye numbers, hasa kwenye digital platforms.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka turudi pale pale, mzee wangu kwenye mahusiano yako.
Yeah. Yeah. Utaniua Mchaga.
Okay, sawa. Watu wamekutaka sana Ray, watu wanakuwa
Itoshe kusema gari yangu nipata nini? Ni.
ipo haijapata ajali.
Itoshe kusema naoa soon.
Ray.
Unaoa?
Rayvanny, watu wanakutaka sana.
Eh?
Nani kazima taa jamani?
Itoshe kusema I'm about to get married.
Tunasikia ushaenda bwana Rayvanny.
Mchaga, tutaongea na namba yako nayo.
Haina noma pamoja.
Tutaongea.
Chaga.
Kuna mchanga hapo chini. Chota nione. Wanangu wote chota nione. Kule nyuma chota. Nataka tuchanganyikiwe tuwe machizi. Chota nione, usiogope. Tunafurahi leo. Tunafurahi wote. Achia. Nataka nione vumbi.
Ino kibebwe na ugoko. Ruka ruka tuziamshe popo. Vua shati ukisikia joto. Sasa tunawapa mafua. We tunakata funua. Wakizingua tunawapa mafua. Hey! Wanatukimbiza Wasafi lakini hawatupati. Twende, nataka wote. Morogoro imenoga, Morogoro imenoga. Bado naona sauti hazitoshi. Morogoro imenoga. Kama Morogoro mnajua mziki huu wimbo nikiimba, nataka tuimbe wote. Mimi sitaki kuimba, mtaimba nyie, sio? Macho yalikuona, hey, napepewa harufu ya marashi rashi kitachi tachi shingoni, hey, uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia, hey, kisima tuitanga, we ubanifukizia, hey, ukizungushia shanga inashuka inapanda chini juu, nishatafuna karanga, asa chuma ndo kiwanda watoto tu. Weka mkono mmoja juu, tunaimba wote. Number one wote, you're my number one. Hey, number one. Sikiza Morogoro, niwaambie kitu, niwaambie kitu. Kwenye maisha usikate tamaa, pambana, utafanikiwa, utafika mbali. Asikukatishe mtu tamaa, asikukatishe mtu. Kama hutaki kukata tamaa kwenye maisha, naomba weka mikono miwili juu tupige picha pamoja. Weka mikono miwili juu ambao tami watafanikiwa. Weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili juu. Nasema weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili juu. Nikisema Moro unasema Goro. Moro. Moro. Mimi naitwa Rayvanny, Rayvanny Boy, nawapenda sana. Bless.